Hadi sasa rapa na mtangazaji wa TV Nick Cannon ana uhakika wa kuwa na kikosi kizima cha soka na mmoja wa ziada, kwa maana ya watoto anaotarajiwa kuwa nao. Jumla, star huyu wa Marekani anatarajia kupata mtoto wake wa 12 na mrembo Abby De La Rosa, ambaye tayari amemzalia watoto wengine mapacha wa kiume wenye mwaka 1.5, Zion na Zillion. Abby amethibitisha kuwa mama kijacho wa mtoto mwingine wa Nick Cannon Jumanne hii kupitia Insta story. Tayari alikuwa ametangaza kuwa ni mjamzito mwezi wa 6, japo hakusema baba wa mtoto huyo. Mwanzoni mwa mwezi huu pia ilifahamika kuwa Nick Cannon anatarajia kupata mtoto wake wa 11 na mrembo Alyssa Scott, ambaye pamoja walipata pia mtoto wa kiume aliyefariki Disemba mwaka jana akiwa na miezi 5 tu. Pia ana watoto wa kiume Rise Messiah mwenye wiki 7 na Golden Sagon mwenye miaka 6, pamoja na wa kike Puff Queen mwenye miezi 22 aliyozaa na mrembo aitwaye Brittany Bell. Watoto wake wengine ni mapacha wenye miaka 11 Monroe na Moroccan aliozaa na aliyekuwa mkewe Mariah Carey. Kama hiyo haitoshi, ana mtoto mwingine wa kiume aitwaye Legendary Love mwenye miezi 3 ambaye amezaa na mrembo Bre Tiesi, na hivi karibuni akapata mtoto wa kike Onyx Ice Cole na mrembo aitwaye Lanisha Cole. Jumla kabisa hawa wengine wakizaliwa atakuwa na watoto 12. Na hapa tukizungumza ana wanawake wawili wanaotarajia kupata watoto ambao ni Alyssa Scott pamoja na Abby De La Rosa. Na hawaoni noma kabisa kwamba Nick Cannon ana mwanamke mwingine amezaa naye ama ana ujauzito, lakini mwingine anakubali pia kuzaa naye. Watu wengi sana wameshangaa maisha ya Nick Cannon na wengi wamekuwa wakimbeza kwamba amezidi sasa, is too much, na kama hajiheshimu na mambo kama hayo. Lakini yeye yuko happy as long as anawahudumia na kila baby mama anapata child support inayohitajika. He got it. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.